ITV imemtembelea binti huyo mzaliwa wa Bukoba katika hospitali ya Mwananyamala alikokimbizwa kwa matibabu, ambapo afisa wa kitengo cha ustawi wa jamii Bi Rosie Ali amesema binti huyo amefanyiwa ukatili, kitendo kilichosababisha majeraha ya sehemu mbalimbali za mwili wake na kulazimika kuhamishiwa katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Nikamfanyia mahojiano. Alikuwa na hali mbaya kwa kweli, na alikuwa amejeruhiwa sehemu za kichwani, mabegani na sehemu za huku nyuma. Alikuwa na majeraha na makovu mengi, alikuwa na hali mbaya. Baadaye alipelekwa wodi namba 3 kwa matibabu, akapata matibabu, lakini baadaye hali yake ilizidi kuwa mbaya, akapelekwa Muhimbili.
Akiongea akiwa hospitali ya mifupa Moi alikolazwa kwa matibabu, binti Melina amesema mateso aliyokuwa anayapata kwa kipindi chote hicho alichokuwa anakaa na mwajiri wake Bi Yasinta Chengula ambaye ni mwanasheria, na kuwa aliyemwokoa ni dada ya mwajiri wake baada ya kumkuta katika hali mbaya.
Tangu nikuja huku Dar es Salaam 2012.
Mbali na kupiga kichwani, anakupaga adhabu gani nyingine?
Ananipiga na mawaya tu
Ehe. Wapi?
kichwani. Yeye alivyotoka kazini akaja na hasira, akaanza kufoka ndani.
Eh. Ehe.
Sasa alivyoanza kufoka mtoto wake akalia.
Ehe.
Alivyolia akafikiri mimi ndio nimempiga, kumbe sijampiga.
Mhm.
Mtoto wake mama akianza kufoka huwa analia, anamwambia usimpige dada.
Mhm. Mhm.
Sasa mama akasema kwa nini umempiga?
Mhm.
Akasema mimi sijampiga. Alivyosema kuwa ndo mmempiga, akasema mimi sijampiga. Akachukua brush ya bafuni akaanza kunipiga nayo kichwani.
Mhm.
Afisa uhusiano Moi Bwana Patrick Mvungi amesema binti huyo alipokelewa hospitalini hapo saa 7 usiku akiwa katika hali mbaya, na kuwa kwa sasa wanasubiri majibu ya kipimo cha kichwa ili kubaini kama kutakuwa na tatizo ndani ya kichwa chake kutokana na hali yake kutoridhisha baada ya kushonwa alikokatwa.
Aliletwa na mtu ambaye alidai kwamba ni dada yake na alionekana kwamba ana majeraha makubwa kichwani. Baada ya kumpokea tulimfanyia uchunguzi na hivi sasa tunavyoongea na wewe tayari taasisi imechukua jukumu la kumfanyia kipimo kikubwa cha CT scan ili kuweza kubaini kwamba amepata madhara kiasi gani kwenye kichwa chake.
Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi Kinondoni Camillus Wambura amethibitisha kutokea kwa tukio hilo na mtuhumiwa ametoroka mara baada ya binti huyo kufikishwa hospitalini na bado jeshi hilo linaendelea kumtafuta.